Rais Dr. Shein ameyasema hayo leo Ikulu mjini Zanzibar wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Jamhuri ya Korea nchini Tanzania Cho Taek. Katika mazungumzo hayo, Rais Dr. Shein ameeleza balozi huyo kuwa Zanzibar imeweza kuimarika katika sekta ya utalii kutokana na vivutio kadhaa vilivyopo sambamba na mikakati madhubuti iliyowekwa. Hivyo ni jambo la busara iwapo watalii kutoka Jamhuri ya Korea watakuja kwa wingi kuitembelea Zanzibar. Ameongeza kuwa katika kuhakikisha uhusiano na ushirikiano unaimarika zaidi katika pande mbili hizo, hasa katika sekta ya utalii, pia ipo haja ya kuwepo mashirikiano kati ya Zanzibar na kisiwa cha Jeju kilichopo Jamhuri ya Korea ambacho ni maarufu duniani katika sekta ya utalii. Aidha, Dr. Shein amesisitiza katika kuhakikisha mafanikio zaidi yanapatikana kwenye mashirikiano katika sekta ya utalii, ipo haja ya kuanzisha safari za ndege kati ya Zanzibar na Jamhuri ya Korea kupitia shirika la ndege la Korea. Dr. Shein amesema kuwa tokea Jamhuri ya Korea kuanza muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar mnamo mwaka 1992 imeweza kusaidia kwa kiasi kikubwa Zanzibar katika kuendeleza sekta ya maendeleo ikiwemo kilimo, elimu, uvuvi na nyinginezo. Pamoja na hayo, ameeleza kuwa Jamhuri ya Korea imeweza kusaidia katika sekta ya ujenzi wa skuli ya kisasa ya sekondari ya Kwarara ambayo pia ina studio ya matangazo pamoja na vifaa mbalimbali vya habari kwa ajili ya mafunzo ya utoaji wa elimu kwa wananchi. Naye balozi wa Jamhuri ya Korea nchini Tanzania Cho Taek alipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Rais Dr. Shein kwa kuendeleza uhusiano na ushirikiano wa kindugu kati ya pande hizo mbili. Balozi huyo wa Jamhuri ya Korea alipongeza juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar za kuendelea kuviweka vivutio vya utalii sambamba na mazingira ya Zanzibar ili aweze kuwavutia wageni wanaokuja kuitembelea Zanzibar. Pia balozi huyo ameeleza kuwa kupitia programu ya kijamii ya Jamhuri ya Korea Saemaul inawezesha wananchi wa kijiji cha Cheju na Kibokwa kunufaika na mradi wa skuli ya awali, mafunzo ya amali yakiwemo kilimo cha mpunga, mboga mboga na ufugaji. Nikiripoti kutoka Zanzibar, Nasra Hadhir Hamadi, EATV, saa 1.